Na siri ya hapa, hauoni nyuma, unaona mbele tu.
Ndio. Unamaanisha nini mtoto wa baba?
Yaani nyuma, ndugu yangu, kuna wingu fulani liko nyuma na mlima fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo unaona tu mbele. Kwa hiyo yani ukifika hapo unaona tu mbele.
Nyuma huoni.
Nyuma unapaacha ise.
Hilo Dismas Kaya kuniambia hilo.
Na aise huko unaona tu mbele, kwa hiyo mambo ni mazuri. Unaona tu hadi unaweza ona Arusha hapa.
Unaweza ukaona Arusha?
Kwa hiyo tu yaani hapo unaweza ona Arusha, sema kwa sababu hamna kiashiria hapo. Ni juu, ni hai sana huku.
Sawa sawa, asante Emmanuel Kimaro. Hebu niambie.
Niko na mzee Gideon.
Ndio.
Ametoka jukwani mara moja hapo, ameshatumbuiza vizuri. Jana ametoa mtihani mmoja ambao nilikuwa nasema nikajifunza kitu jana usiku bwana.
Okay.
Ngoja tuzungumze naye hapa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako?
Kwangu ni njema. Habari za kambini bwana?
Nzuri kabisa, nzuri.
Wewe umeingia toka Jumamosi.
Yeah. Mi toka Jumamosi niko hapa. Tulikuwa na kempu ya kwanza mbele ilikuwa na Tabora na Arusha ilikuwa basi moja.
Aha, sasa kuanzia Jumamosi mpaka leo ni siku ya juma ngapi leo?
Yeah. Leo ni Ijumaa, kesho namaliza wiki niko hapa.
Jumaa. Kesho yamaliza wiki. Sisi kuja tu jana tushaanza kunawiri. Wewe tuambie kidogo.
Hapa kama unavyoona hali ya hewa ni nzuri, tuko mlimani hapa kama ulivyosema, tunaangalia mbele, nyuma huko ni huu mlima unaitwa mlima sio Uluguru, sio wanaita hivi.
Milima ya Uluguru.
Ndio tuko hapa mlimani kabisa.
Aisee, huku ni adhimu sana. Hivi mlipajuaje huku?
Huku unajua, kwa sababu ya huduma hizi tunafanya huduma sehemu mbalimbali. Sasa ilitokea tu tumekuja huku Morogoro, tukakutana na watu wa hapa, ndio wakasema sisi tuna sehemu nzuri sana tunafanyaga nani za vijana, kwa hiyo mnaweza kuja kupaona. Kwa hiyo ilibidi tuje kupaangalia tu kabla ya kufanya chochote. Kwa hiyo baada ya kuangalia tukaona kweli panafaa, vijana watafurahi, maana kama unavyoona yani ni pasafi, kila mahali ni pazuri tu.
Hivi ni kwa nini? Unajua kuna anasemaga jina ambalo yaani ukijipa jina fulani inawezekana ndio maisha yako yatakuwa hivyo. Najiita Newlife Band.
Yeah.
Mimi naweza kusema hapo labda ni ikulu ndogo ya vijana kwa sababu pako papya papya, yani
Yani kila kijana akifika hapa anafurahia kabisa, anaona kama vile hayuko Tanzania hivi.
Ni mambo ya Morogoro zake, watu wanapata raha kweli kweli kutokea Arusha. Wanasemaje huko?
So kingine ambacho mi naweza kuongezea hapo kwa Bwana Gideon alichokizungumzia kuhusiana na jina lao, kuna uwezekano ikawa wanasema hivi, jina pia linaweza likasadiki yaliyomo, likasadifu. Kwa hiyo kutokana na hiyo Newlife Band, vijana pia inabidi wajifunze kutokana na majina ambao wanakuwa wanajichagulia pale ambapo wanakuwa na groups mbalimbali zinazokuwa zinafanya mambo mazuri mazuri. Ukichagua jina zuri kama Newlife Band, kuna uwezekano kila siku ukawa unaishi maisha mapya na mazuri.
Umeona?
Ya, nimejifunza hapo.
Kabisa. Yaani jina ambalo utajipa nafikiri maisha yanaweza akawa hivyo.
Ya, maisha unaweza ukaishi maisha kutokana na lile jina ambalo unakuwa umejiita. Aisee, mimi niwashukuru sana.
Sasa bwana,
Yes.
kabla hujamaliza, niko na mkurugenzi, mama mkurugenzi, Mama Hondo.
Yes, Mr. Hondo huyo au mama. Okay. Okay.
Na kumbuka jana, ni jana au ni juzi? Juzi Alhamisi, Jumatano, vijana warejea wengine ambao walikuwepo hapa kambini.
Ndio.
Jana ndo wakiingia wapya na mimi mwenyewe nilikuwa mpya hapa. Ingawa shako mwenyeji kidogo huku. Sasa tutazungumza na Mama Hondo kidogo hapa atueleze kwa nini wanagawanya gawanya vijana namna hii. Kwanza wao, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni njema.
Ndio.
Za hapa papya
Hapa pia ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Sio papya kwa sababu tulikuwepo toka mwanzo na tumekuwa tukija miaka mingi, lakini vijana waliopo leo ni wapya kutoka maeneo tofauti.
Ni kweli kabisa. Sasa mama, ni kwa nini vijana wanakaa siku tatu?
Wanakaa siku tatu kwa sababu Tunataka kuwafikia vijana wengi zaidi kwa siku chache, lakini tunahakikisha hizo siku chache wanazokaa hapa wanawekezewa vizuri, na pia kwa wataalamu wanasema kwamba siku mbili zilizojaa zinatosha kabisa kumbadilisha mtu kama ana nia kweli ya kubadilika.
Aha.
Mimi nina swali hapo kwa Mama Kimaro.
Na ehe.
Mama Hondo.
Ndiyo Zaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni nzuri, hongera kwa huduma.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Amen. Swali langu ni hivi, kila kijana anayefika hapo, nikianza na Dismas na yeye Kimaro namsikiliza hapo, inaelekea huko mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri, vijana wanafurahia hiyo camp.
Aha.
Sasa kutokana na furaha hizi za vijana, inamaanisha mnachokifanya ni kitu kizuri sana kwa vijana. Sasa mnalionaje swala la nyie kuongeza muda? Hizo siku tatu mimi naona kwa enjoyment ambayo vijana wanaipata haitoshi. Mnaonaje mfanye wiki, yani kijana anakuja anakaa wiki, anaondoka, anakuja mwingine anakaa wiki. Hilo mmeshaanza kulifikiria?
Asante sana Zaki, mawazo yako ni mazuri, maombi tumeshasikia, maoni tumesikia, lakini kwa kipindi hiki, kwa kambi hii na kwa mazingira yaliyopo, kwa muda huu tumeona siku mbili, siku hizo chache wanazokuja zinawatosha kabisa kuwekeza wakafanyie kazi, alafu wanaitwa tena kwa wakati mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unajua vijana, kukaa na kundi la vijana kwenye eneo kama hili kwa hiyo wiki moja sio mchezo, lakini pia tunataka kwa huu muda mfupi tuwafikie wengi zaidi.
Amen. Ndio. Amen.
Yeah.
Okay.
Asante, asante Mama Hondo. Kimaro.
Yes, tukimalizia malizia hapa, gharama tunayolipa ni ndogo sana, lakini kitu tunalolipata huku ndugu yangu, jana tu jioni mambo alikuwa ni
Yes. Yaani kwanza kuja tu huko Kimaro, kuja tu huko Morogoro na kurudi huku sidhani kama 10,000 inaweza ikawa inatosha, lakini kijana analipia shilingi 10,000 tu.
Ndio.
Anakula, anakunywa, anacheza, anapata mafundisho.
Bado
Mambo ni mazuri mimi ninavyoona.
kwa kumalizia tu mama, conclude, kwa nini bei ni ndogo, mambo ni makubwa huku?
Okay, asante sana Zaki, asante Kimaro, asante wasikilizaji. Tungependa tu kuwaambia kwamba gharama ya kuja Morogoro sio shilingi 10,000.
Ndio.
Gharama ya kambi hii ni kubwa na ni zaidi ya hiyo 10,000, lakini kuna watu wameona umuhimu wa vijana na wakaona ni jinsi gani vijana hawawezi kumudu hiyo gharama ya kuja kambi. Kwa hiyo wamewekeza kwa vijana, wamelipa zaidi kwa ile gharama ambayo ni zaidi walitakiwa kulipa vijana kuja kambi, ili vijana nao waweze kupata mahali pazuri wanapoweza kujifunza kuhusu neno la Mungu kwenye mazingira mazuri kabisa, wakimtukuza Mungu hata kwa ajili ya uumbaji pia.
Amen, amen. Mama Hondo, mbarikiwe, mbarikiwe sana, lakini pia hata hao ambao wameweza kuwekeza kwa vijana wabarikiwe. Mungu aendelee kuwaongeza pale ambapo wanatoa kwa ajili ya vijana.
Basi kwa wakati huu kinachoendelea hapa ni mafundisho, walimu wanatufundisha, na kwenye mafuriko ya baraka tutajipanga tu kidogo kuangalia jinsi mambo atakapokuwa, na niko na mmojawapo wa walimu wa kambi atazungumza mawili matatu hapa.
Ndio. Ndio.
Karibu sana kaka.
Asante.
Habari,
Shukrani kabisa, mshukuru Mungu ni njema.
unaitwa nani?
Makwaya Emmanuel.
Mwalimu wa vijana, unafundisha nini?
Ndio. Masomo ya vijana, nafundisha vijana. Sio mwalimu wa vijana, kwa nafundisha vijana.
Kuna masomo sasa.
Yako mengi. Kwa mfano mwaka huu nafundisha somo nasema vijana waliotengenezwa kwa ajili ya kanisa na taifa.
Na leo tutakusikia pale.
Yes. Ya baada ya session hii inayoendelea sasa hivi nafikiri ndio inayofuata.
Nafikiri kuna vijana washaondoka.
Ndio.
Walipokeaje masomo yako?
Naamini amepokea vizuri. Na feedback nzuri huwa sio zile za muda mfupi. Feedback nzuri ni baada ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Hizo ndio huwa feedback nzuri, ambapo hisia zishakata, shafanya nini, waliofanyia kazi wao wanaleta feedback nzuri.
Kwa muda gani vijana unadili nao?
Ni mwaka kama wa 13.
13. Mimi kuangalia tunalingana tu, lakini mambo ndani yako makubwa sana.
Inawezekana tunalingana. Hata ndani yako ni makubwa pia.
Zaki, ni mambo ya Morogoro, naona tumalize hivyo, alafu baadaye tutarejea kwenye mafuriko ya baraka, sivyo?
Asante, asante sana Emmanuel Kimaro, mtoto wa baba. Basi wewe endelea na huko Morogoro, wacha na mimi niendelee huku.
Mimi niko na timu, kwa hiyo timu yangu itanisupport.
Amen, amen. Natarajia kuona mengi mengi zaidi kule kwenye social media zetu.
Basi anakusikia tu hapa taratibu, unajua ndo IT ndo kila kitu.
Mpe habari, mwambie akiniangusha Morogoro trip inayofuata itabidi abaki ofisini.
Haya bwana.
Amina.